Kitu kingine, mashosti zangu, mashabiki, nataka niambie baadhi ya wanaume. Na nyie wanaume baadhi yenu msikilize hii video ambayo mko kwenye ndoa. Kama utaweza hata kucomment, unaweza kucomment, hamna shida. Ila nawashauri mama lao, baadhi ya wanaume mko kwenye ndoa. Ndugu zangu, baadhi ya wanaume na nyie mna vituko pia. Kuna dada mmoja amenishtakia, walikuwa wanatafuta sana na mume wake pesa, wamechakalika. Amechukua amempa pesa mume wake, akamwambia mume wangu, chukue pesa uende nyumbani ukajenge. Endeni ukishajenga urudi huku tuendeleze kutafuta maisha. Mambo yakiwa mazuri turudi nyumbani na sisi tukakae kwetu. Mume amechukua hiyo pesa amekwenda kuoa mke wa pili. Ndugu zangu, baadhi ya wanaume mna huruma kweli? Pesa umechanga na mke wako, hujui kama ile ni haki. Unapata dhambi kubwa sana bila ruhusa ya mke wako unakwenda kwa. Kwa nini kuoa kwa hela yako? Umesubiri hela imo na hela ya mke wako. Ndiye maana baadhi ya wanaume wakiachana na wanawake kwa staili hizo za dhulma, unakuta mwanaume baadaye anabakia anateseka kwenye maisha. Laana ya mke wako imekushika, sababu laana ya mke inashika pia na laana ya mume inashika. Kaka zangu, mjirekebishe. Pesa kupatikana ni uchungu sana. Kwa nini usijengi? Mko na watoto wane, unafikiria mko mnakuwa mtazeekea wapi? Alitaka mpate sehemu mtazeekea mke wako, endeni unakwenda kuoa mke wa pili. Utakuja kumwambia nini mke wako? Mke ananiuliza, mama lao, nifanye nini? Mimi siwezi kuvunja ndoa ya mtu. Maamuzi ni kwako wewe mwanamke, utafanya nini? Jamani, tieni comment yule ambaye ana mawazo kwenye hili neno. Ndugu zangu, inauma yasikie kwa jirani. Baadhi ya wanaume mjirekebishe, hii tabia sio nzuri kwa kweli. Unatafuta riski na mke wako, mnachakalika, unakwenda kuoa mwanamke mwingine, ndo fadhila. Ndo maana nani Waswahili walisema binadamu hawana fadhila, fadhila mfadhili mbuzi, binadamu wana maudhi. Na mwanamke ameniambia mali nyingi ni za kwake, wewe unasaidia tu, lakini pesa nyingi zilikuwa ni za